Jamani, habari ya saizi, tunaendelea pale tulipoishia, tunaendelea sehemu yetu ya tano. Tusisahau kulike jamani na kusubscribe channel yangu ya YouTube ili uwe unapata vigongo kila ninapoposti. Sasa tunaendelea pale mwanadada akawa amekubali kutoa figo, na siku ilipofika ya kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyia operation, bidada akawa amekwenda mpaka hospitali. Kweli bwana, bidada akaingizwa kwenye chumba cha upasuaji, na kiukweli familia ya mwanaume ikiwa imekaa nje haijui ni kipi kinachoendelea. Dua zote zilikuwa ni kwa ajili ya kumwombea huyo mwanadada, na daktari akawaambia wale ndugu wote waweze kuondoka. Sasa yule bidada simu yake alikuwa ameshika mama yake nani, simu ya huyu bidada alikuwa ameshika mume wake, na baada ya dakika ngapi mamake mzazi akawa amepiga simu na mume akamjibu kuwa binti yako kwa sasa yupo kwenye chumba cha upasuaji na amekubali kutoa figo. Familia ikawa imekurupuka na kuchukia kuja mpaka hospitali na kuanza kupiga kelele wakitaka binti yao aweze kuachiliwa, na daktari alichowajibu ni kwamba tayari washaanza kumfanyia upasuaji, kwa hiyo huduma hiyo haiwezi ikasitishwa tena. Basi bidada baada ya masaa kupita, daktari anakuja kutoa taarifa ya kwamba tumefanikisha kumfanyia upasuaji na tumemtoa figo, lakini kwa sasa mgonjwa wetu bado hajaweza kuzinduka, lakini anapumua, ila kufumbua macho kiukweli bado hajaweza kufumbua macho. Baada ya hizo taarifa, mama mzazi akawa analia sana kuona binti yake sasa huenda akakutwa na jambo baya. Familia ile ikawa imefurahi baada ya kuona jambo la figo limefanikisha na binti yao anaenda kuwekewa figo mpya, kwa hiyo atarudi kwenye hali iliyokuwa sambamba. Kwa hiyo daktari akawaomba ndugu wote waweze kuondoka na kuambia warudi kesho kwa mara nyingine kwa ajili ya kuja kuangalia usalama unaoendelea ni upi. Kweli bwana, Mungu mkubwa. Kesho akapigiwa simu, wanapokwenda hospitali wakakuta bidada amefumbua macho, lakini kuongea alikuwa bado hawezi, hali yake haijakaa sawa. Ndugu alifurahi sana na ile figo sasa, yule ambaye alikuwa na matatizo baada ya kufanyia upasuaji na kutolewa ile kuwekewa figo nyingine, akawa anajisikia vizuri. Sasa ndugu wakawa muda wote wakija hospitali wanaleta vyakula, wanaleta nini, wanampelekea yule binti yao na kumsahau huyu bidada ambaye ametoa figo kwa ajili ya binti yao. Vyakula vyote wanampelekea binti yao, kiasi cha kwamba mpaka daktari akawa anashangaa na kuambia, mbona huyu mgonjwa aliyejitolea hii figo amumjali kama mnavyomjali mtoto wenu? Kwa sababu huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye mlitakiwa mumjali na kumuonesha busara zote kwa kitendo alichokifanya. Lakini familia ikasema hamna shida, tutamjali. Kiukweli mwanadada anasema alipitia mateso, aliumwa sana, alikuwa analetewa chakula na ile familia, analetewa uji ambao yani kiukweli hauna virutubisho vyote, lakini binti yao anapelekewa chakula kilichonyoka. Lakini kwa hali hiyo mamake mzazi akawa anapambana, anakuja hospitali kuleta vyakula bidada, mpaka Mungu anamjalia, siku zikapita, akafanikisha kutoka nje akiwa salama, pamoja na huyu wifi yake naye alitoka akiwa salama. Sasa bidada akiwa amerudi kwenye ile nyumba yake, akawa anajua sasa mume wangu na familia yote huenda wakaja kwa ajili ya kuja kunipongeza. Siku zinapita, siku zinaenda, lakini hakuna mtu aliyempigia simu kuwa unaendeleaje, vipi hali yako. Wote ndugu akawa wamekaa kimya, na bidada akaanza kuwapigia simu. Kila akipiga simu majibu anampa ni kumwambia kwamba tunajua labda unachokitaka ni hela, ngoja tukusaidie uweze kupata hizi pesa, ngoja tutakutumia pesa. Lakini bidada akasema mimi sina shida ya pesa, lakini thamani yenu ya kunijali na kunipigia simu kunionyesha kuwa mnanithamini ndio kitu ninachohitaji, lakini sina shida ya pesa. Ningekuwa na shida ya pesa basi hata hii figo ningeweza kuwauzia, lakini walikuwa wanamkatia simu na kumjibu maneno asiyokuwa mazuri. Sasa bidada siku zikapita bwana, akiwa nyumbani kwake mlango ukigongwa, akaja mume wake aliyekuwa amemuoa na akastaajabika na kumwambia, leo kilichokuleta ni nini? Kwa sababu toka umeondoka hapa nyumbani umeshindwa kunitafuta, kunipigia simu. Sawa, lakini mwanaume akajitetea na kusema kwamba familia iliniweka kati hivi na hivi hivi na hivi, lakini bado mimi nina mapenzi na wewe, na yule mwanamke nimemuoa, lakini muda wowote naweza nikamuacha na nitakuja kukuchukua tuweze kutoroka kuondoka mbali. Sasa bidada baada ya mwanaume kuongea naye, mwanaume akawa ameondoka. Bidada kidogo anasema nikaa nimefarijika. Sasa siku moja alipigiwa simu na ile familia kuwa njoo nyumbani tuna kikao. Bidada akaona huenda familia imekaa chini na kunikubali na kunilizia kuwa mimi niwe kama binti yao. Bidada alipoenda kwenye kikao, familia ikamwambia tunakuomba, sawa, umetusaidia, lakini hatutaki wewe uwe karibu na kijana wetu, na kuanzia leo sema tukupe bei gani Kwa ajili ya shukrani ya kitendo cha kutoa figo, lakini sisi hatutaki mawasiliano yoyote na familia na mtu wa familia yetu yoyote. Na bidada baada ya kuambia hayo maneno akajikuta anatoka nje akiwa analia na ajui afanye nini. Jamani, tuendelee na sehemu yetu ya sita. Asanteni, tusisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube.